Mheshimiwa Makamu wa Rais alipomwakilisha Mheshimiwa Rais kwa kuja hapa Rombo, alitoa maelekezo Wizara ya Afya tutekeleze matamanio ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunakuwa na chuo cha uuguzi pembeni ya hospitali yetu ya wilaya, ili moja, kupunguza tatizo la watumishi ndani ya wilaya, mkoani, lakini na ndani ya nchi kwa ujumla. Ndugu zangu, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haijawahi kupoa, na hasa kwenye sekta ya afya tuko macho kupokea maelekezo na kuyatekeleza. Na leo ninapokuja hapa kwenu, na Mheshimiwa mbunge alishaniambia na viongozi wote, naomba niwaambie mwezi wa 3 tunaanza ujenzi wa chuo chetu cha wauguzi hapa kwenye wilaya yetu ya Rombo, pembeni ya hospitali yetu ya wilaya Rombo. Oye! Tayari wizara yangu tumetenga bilioni 1 kuanza haraka sana ujenzi huo. Na ujenzi huo tunataka tuwe na chuo chenye uwezo wa kuchukua vijana 600. Na chuo hicho kiwe na mabweni ya kupokea vijana wasiopungua 400. Na tunaendelea kukubaliana ndani ya serikali ushauri tunaopokea, na niendelee kutoa maelekezo kwa kuwa ardhi ni kidogo sana. Hii miradi yetu mingi tuanze kuitizama miradi ya kwenda juu.
Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi, ni mbunge wa Peramiho kule Songea. Hapa tukikaa tukifumba macho, iangalie Songea iko wapi na kwenye jimbo lako liko wapi. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kutoa fedha kwa nchi nzima kwenye nyanja zote, na pale ndani nilikueleza katika kipindi cha miaka 3, na wenzangu wamesema tumeshapokea bilioni 956.6 za maendeleo. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe ukiwa waziri wa afya, wizara yako hapa mkoani tumepokea bilioni 117 kwa ajili ya shughuli za afya tu, wacha za elimu, wacha za barabara, wacha za maji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi kumuombea kwa Mungu ampe afya njema, aendelee kutuongoza kwenye nchi yetu.